Karibu tena kwa awamu ya pili na ya mwisho ya Siasa za Kanda, kipindi ambacho siku zote kinaangazia masuala kadha ambayo yanajitokeza katika sehemu ya Afrika, na leo tunajadili swala zima la wanahabari. Ili kufanikisha hoja hii, katika studio za Nairobi tunaye Bwana Caleb Atemi, karibu tena. Huko Kisumu, magharibi mwa Kenya, tunaye Atieno Otieno. Natumai umekunywa maji, uko sawa? Karibu.
Niko sawa.
Alafu kule Uganda tunaye Sam Paul, na vile vile kwa njia ya simu tunaye mwanahabari kutoka kule Dar es Salaam anaitwa Nyamichi.
Asante.
Na labda tumalizie pale Uganda kwanza, twende Uganda alafu ndio turudi. Kwa hivyo Sam Paul, umesema kwamba kulikuwa na matatizo kwa wanahabari wakati huo na serikali ikatoa amri kali kali. Je, kwa sasa wanahabari wa vituo vingine, manake kulikuwa na vituo kadhaa ambavyo vilitajwa kama NBS, NTV na kadhalika. Hawa wanahabari wa vituo vingine walichukuliaje swala hilo? Waliogopa kuendeleza kupeperusha zile taarifa ama waliendelea tu?
Jambo la kushangaza ni kwamba ilikuwa tu ile event wakati huyu jamaa Bobi Wine alikuwa na, unajua alikuwa ameitwa katika ofisi za CID aende yani kuapia. But hiyo wakati peke yake ndiyo ilileta matatizo, lakini the next day alikuwa mahali pengine na vile vyombo kabisa vyenye vilikuwa vimeambiwa ya kwamba visiendelee mbele na kupeperusha hayo habari. Tulijaribu ya kwamba tukaona tumemkava penye alikuwa na ikuwa pengine sisi peke yetu kama NBS. Unajua kwa list NBS ilikuwa ya kwanza, hiyo ndio ilikuwa inatangulia, na kwa wanahabari wenye waliathirika sana, NBS ilikuwa na namba kubwa kuliko vyombo vya habari vingine. Lakini venye uliuliza ni kwamba kama wengine walichukuliaje haya mambo, ni kulingana na barua yenye iliandikwa na yani ule CEO, yani the executive director wa tuseme Uganda Broadcasters Association, inajipata ya kwamba ni mwenye NBS. Iliandikwa ya kwamba wakisema ile step ambaye serikali ilikuwa imechukua kuingilia vyombo vya habari na kudirect nani aache kazi, nani aende suspension, ni kama ilikuwa chama cha UCC, yani Communications Commission, imechukua uwezo wa kuja mpaka ndani ya vyombo vya habari kuchunguza nani afanye kazi, nani afanye kazi. Ilikuwa jambo la kutisha kwa wanahabari wengine, na kulingana na barua yenye iliandikwa ilikuwa inasema ya kwamba hili ni jambo la kutisha, ni kama tunajaribu kufanya kazi yetu, lakini mnaingilia, mnasema msifike hapa, msifike hapa, msifanye haya, msifanye haya. Hiyo ni direct, ni kama unakanyaga ile rights zetu, na hakuna ile reason waliweka ya kutosha ya kwamba iko ati habari ya kutisha, iko habari ya kuincite, yani hatukupewa ile clear explanation kwa nini chombo cha yani Communications Commission imechukua hatua kama hayo. So ilibaki hapo na hiyo pia ilitupea nguvu kama si wanahabari ya kwamba mtu anaweza tokezea hana reasons za kutosha, yani kukuaccuse, yani kukuonyesha ya kwamba ana uwezo, ana power. Lakini hiyo ndio ilikuwa one of the reasons, yani motisha ya kwenda katika kotini, na bahati mzuri kotini ikakuwa side ya wanahabari.
Naam.
So wengi walikuwa wamechukulia kwa kutisha, lakini kulingana na decision ya koti ni kama tulirudishiwa nguvu, tulikuwa encouraged, yani tulipata motisha ya kutosha.
Naam, asante sana Atemi, kabla tuende kwa Atieno, wewe unasemaje kuhusiana na hilo jambo lilitokea Uganda kwamba serikali inaamua kwamba watu fulani wasimamishwe kazi, na ni kama pamoja na kwamba vituo hivi ni vya watu binafsi, wamewekeza, wametumia hela zao, lakini ni kama serikali inataka watu ambao wataajiriwa hapo itoe, yani iwe na sauti ama athari fulani kwa wale wanaoajiriwa. Unasemaje kuhusiana na hilo?
Ni jambo la kusikitisha. Sio Uganda pekee, hata hapa Kenya kumekuwa na historia ya serikali kuingilia undani wa wanahabari.
Naam.
Unaambiwa na mkubwa fulani kwamba ukifuatilia hii hadithi tuongea na mkurugenzi wako ili ufutwe kazi.
Naam.
Lakini kiongozi wote ambaye anapigana na uhuru wa wanahabari anaishi kwenye giza, anaishi kwa maisha ya zamani ya kale kabisa, kwa sababu mahali ulimwengu umefika sasa, uhuru wa wanahabari umepiganiwa kwa miaka mingi sana kwa jasho na damu.
Naam.
Mahali tulipofika wakati huu, hata Trump hawezi akaturudisha nyuma. Itabidi tuzidi kupigania haki zetu, tusimame kidete na wenzetu kule Uganda, tuambie viongozi wao, viongozi kama hao kwamba wanapigana vita vya bure, kwamba wanahabari watazidi kupigania haki zao na vitisho kama hivi havitasimamisha hisia zao za kufanya kazi kwa njia inayofaa.
Naam. Atieno Otieno, kama umesikia kuhusiana na hili swala la vyombo vya habari na uhuru wa vyombo vya habari, na hata ulivyosema katika sehemu yako tangulizi ni kwamba Kenya tumepiga hatua ukilinganisha na Uganda na Tanzania kwa namna fulani. Lakini sasa hawa wanahabari ni jamii moja, yani Wakenya, Waganda na Watanzania. Wote wanafuatilia taarifa fulani ambazo zingine wanafanya hata Wakenya wanaweza kufanya kutoka Uganda. Sasa hawa Waganda na Watanzania, sisi wanahabari wa Kenya ambao pengine tunaona uhuru wetu uko kwa kiasi fulani juu, tuwasaidiaje?
Inasikitisha sana mambo ambayo tunasikia kutoka mataifa jirani. Nafikiri katika katiba ya Kenya tukiangalia kifungo cha 33 hadi 35 tumehakikishiwa uhuru wetu kama wanahabari, uhuru wa kujieleza, wa kuandika, wa kutafuta habari, Access of Information Act kama laws zingine ambazo zenye zimetukava sisi kama wanahabari. Sasa nchi jirani kidogo wana matatizo kadha wa kadha, na nikisikia kwamba mtu anasimamishwa kazi na serikali kwa vile amefanya kazi yake kama mwanahabari ni jambo la kusikitisha mno. Mimi naweza kuambia wenzetu Tanzania na Uganda wafuate mfano wa Wakenya. Wakenya wamejaribu, ikifika siku ya uhuru wa wanahabari, that is 3rd of May, they mark it with oomph, with pomp. They go out of their way to really fight for their space. Hata inabidi kwamba wang'ang'ane tu pale pale. Najua si rahisi, lakini every step wana make itakuja kusaidia hata wengine ambao watakuja baada yao. Kuna wale ambao walipigania uhuru wetu kama wanahabari kabla hata sisi tuwe wanahabari, akina Bwana Atemi for example. Na kwa hivyo ni vizuri wasikufe moyo, waendelee, wa push on kutokea kwa rules, kwa laws, kwa policies, wa push from that side. Kwa vile hakuna vile unaweza pata uhuru wako kama ile katiba haijazingatia uhuru wako kama mwanahabari.
Naam, wacha tumsikie Mtanzania kwa njia ya simu. Nyamiti, kama bado unatusikia, kuna hili swala ambalo limejitokeza la uhuru wa vyombo vya habari na hata wewe ulikwisha zungumza awali, lakini nimetaka kujua kuhusiana na namna mnavyoshughulikia taarifa za serikali na taarifa za vyama vya upinzani nchini Tanzania, kwa sababu kuna wakati nilikuwa nasoma kwenye mitandao, chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kinasema kwamba vyombo vya habari vinashughulikia sana taarifa za chama tawala cha CCM, na hao vile vile walikuwa wanafanya mambo yao na hayaangaziwi. Je, hilo ni kweli?
Naweza nikasema kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vinamilikiwa na wanasiasa ambao wanatokana na chama tawala. Kwa hiyo kwa mnajili huo ni ngumu sana kwa baadhi ya habari ambazo zinahusiana na vyama vya upinzani, hasa hasa zile habari ambazo zinakuwa zinakwenda kinyume na serikali ama zinakwenda kinyume na mlengo ama na ajenda ambayo ipo katika nchi. Imekuwa ni mara chache sana na ni ngumu kwa wamiliki wa vyombo hivyo kuruhusu habari hizo kwenda hewani. Lakini kwa vile vyombo ambavyo havina mlengo wa kisiasa, wamekuwa wakichapisha habari hizo, wamekuwa wakitoa habari hizo kwa njia ya redio, kwa njia ya television. Lakini kiukweli tunaweza tukasema Kwa namna moja ama nyingine bado tunapata ule uoga, kwa sababu tunahofia kila mtu anakuwa analinda kitumbua chake kisije kikaingia mchanga. Kwa hiyo anaangalia kwamba nikitoa habari hii, nikichapisha habari hii, mwisho wa siku chombo changu cha habari kitaweza kufungiwa, mimi na familia yangu tutakwenda kupata wapi mahitaji. Kwa hiyo waandishi wa habari tunakuwa na uoga fulani, ingawaje kuna wakati tunaamua kufanya hivyo kulingana tu na kwamba ni habari ambayo inahitaji watu wote waisikie. Lakini mara nyingi sasa, kwa sasa wengi wamekuwa wakifanya kupitia mitandao ya kijamii kuliko kutumia vyombo vya habari wanavyovifanyia kazi, kwa kuhofia tu wale wamiliki ama ambao ni wakurugenzi katika vituo hivyo ambao wako katika mlengo wa chama tawala.
Bado umesema kwamba wakati mwingine mtu anaamua ama anaridhia kutumia umesema mitandao, lakini wakati anaandika kwenye mitandao waajiri wake wanasemaje? Manake kuna wakati mwingine waajiri wanafuata watu hadi kwenye mitandao.
Ndiyo, kuna baadhi sasa wanalazimika kutokutumia majina halisi. Anakuwa labda na akaunti mbili katika mitandao ya kijamii, moja ambayo ataitumia kuandika mambo yale ambayo hayatakuwa na upinzani wowote akitumia jina lake halisi. Sasa anapokuwa akifanya yale ambayo anadhani ya kwamba jamii inatakiwa isikie, jamii ione, unakuta wengine wanaficha sasa majina yao halisi, wanakuwa na akaunti feki, lakini bado wamekuwa wakifuatiliwa baadhi ambao tayari tumekwisha kusikia wanakamatwa, wanahojiwa na vyombo vya usalama, kwa nini mlichapisha habari hii, kwa nini uliandika hii? Na tukiangalia imepitishwa sheria sasa kwamba huwezi ukamiliki mtandao wa kijamii ambao ni blog kwa ajili ya kuposti habari zako kama hujasajiliwa na serikali na ukaweza kulipia ada ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo wengi sasa habari kwa kweli zimekuwa ni za kificho kulingana tu na ule uoga ambao umetuingia, na wengi wakiogopa kutekwa, wakiogopa kuziacha familia zao zikihangaika, kama ambavyo sasa mwandishi ambaye bado hatujui wapi yupo Azory Gwanda, kwa sababu tu alitoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hivyo inatutia uoga kwa sasa watu kutumia majina yao halisi hata wanapokuwa wanaandika vitu ambavyo kiukweli vinakwenda kinyume kidogo na serikali ama katika habari ambazo zinaweza zikaleta mgongano wa kimaslahi.
Naam, asante sana. Atemi, kunradhi. Kuna jambo ambalo tulikuwa tuna katika mchango wako awali na nimeona nikuulize. Wakati mwingine mtu anataka kuandika habari za kiuchunguzi na pengine ana mke na kadhalika. Je, unafikiria lazima uambie kila, yani watu ambao wako karibu akiwemo mke yako kwamba kwa mfano unafanya hizi habari? Maanake wakati mwingine unapata mtu anasema nikiambia mke atanikataza ama anaweza kuogopa, alafu anafanya hauendelee. Inakuwaje? Si lazima awe mke, sitaki tena alete fujo. Na maanisha anaweza kuwa hata ndugu yako ama mtoto wako ama mtu wa karibu, shangazi yako, inakuwaje?
Inategemea ni mke au mume aina gani.
Naam.
So kuna wale ambao watakutia uoga zaidi hata kazi yenyewe ushindwe kufanya.
Naam.
Kuna wale ambao watakushawishi wakwambie utahatarisha maisha yako. Wale ambao wataenda kutangazia ulimwengu wote kwamba mume wangu au mke wangu anahatarisha maisha yako, anafanya kazi ambayo hastahili kufanya, anatoka kwenye hali ya hatari. Kwa hivyo itabidi utumie usia wako mwenyewe, sababu unamfahamu zaidi mwenzako ni mtu aina gani.
Naam.
Na kwa wakati mwingine inabidi uelezee tu wale wakubwa wako wa karibu, labda mmoja au wawili ambao unawaamini, labda rafiki ambaye hataenda kutangazia ulimwengu. Wakati mwingi ni vizuri familia isiwe kwenye isijue unafanya kazi ya hatari.
Naam.
Ni vizuri kwamba ukijua kuna hatari, labda wapeleke mahali mbali kidogo unapoishi ili maisha yao yasiwe hatarini, lakini usiwaeleze kwamba unafanya kazi na hiyo. Tumeona hata kwenye filamu mtu akifanya undercover, kazi ya undercover kama ni askari ambao wapelelezi, hata ambia mke kwamba mimi ni undercover. Mke anajua tu mume wangu labda ni mwalimu mkuu wa shule fulani, kumbe jamaa ni askari.
Naam.
Kwa hiyo itategemea mwenzako ni mtu aina gani.
Naam.
Na pia nilikuwa nataka pia kusema kwamba waandishi wa habari wa hapa Kenya, sije tukasema kwamba uhuru wetu Ni bora zaidi kuliko majirani zetu. Kumbuka kwamba ni juzi tu serikali ilifunga vyombo vya habari Kenya nzima. Kwa muda gani?
Naam.
Ilikuwa wiki ngapi?
Wiki karibu tatu.
Karibu tatu.
Naam.
Tanzania hawajafanya jambo kama hilo, Uganda nadhani hawajafanya jambo kama hilo. Kwa hivyo tunaweza kuwa tuko mbele, lakini kuna
Kuna vipengee fulani ambavyo vinatuumiza umiza.
lazima tuwe macho wakati wote, tuwe chonjo kabisa.
Naam. Naam.
Ndio.
Atieno, kuna hili swala ambalo tumejadili na hata uliibua kwamba wakati unaenda kufanya taarifa zako lazima uambie watu kadhaa, lakini hili swala la familia ambalo yeye ameibua na vile vile mimi nilimuuliza, unasemaje kuhusiana na namna ya kutafuta taarifa za namna hiyo ambazo wakati mwingine ni za kuhatarisha?
Nakubaliana na Bwana Atemi. Kuna wakati ambapo unaweza waelezea na wakakudiscourage, wakakukataza usifanye ile story. Lakini kuna imenifanya nikumbuke wakati nilikuwa naenda Ziwa Victoria kitambo kidogo, na nilikuwa naenda kufanya documentary. I don't know what documentary is called in Swahili, but nikiingia
Na makala maalum tu.
kwenye boat, kwanza nilikuwa nimeelezea mzazi wangu, babangu, kwamba naenda kufanya story pale kwenye Lake Victoria. Akaniambia usiingie kwenye ziwa. Ni hatari sana, watu wamezama pale ndani, usiingie kule ndani. Nikasema ha, kweli huyu anijui. Niliingia. Wakati mwingine tena nikaenda kazi mbali, nikaenda Moyale, barabara haikuwa mzuri sana, hiyo stretch kulikuwa na mashifta, wakaniambia usiende. Nikasema nitaenda tu. I mean, nilikumwambia basi nakusikia, lakini unajua ile editor wako anataka story, utamwelezea vipi? Eti siwezi enda kwamba kuna hatari njiani? Una uhakika kweli unataka kuwa mwanahabari? Lazima ukuwe mtu ambaye uko tayari kufanya kazi, la sivyo watapatia wenzako wale wanaume ambao wako roho juu, watakimbia na hiyo kazi, na wewe ukuwe pale kwa desk unashinda pale unangojea kukata local roundup. Unajua local roundup, zile habari za huku mashinani, vitu kama hivyo. Lakini kama unataka kukua mtaalamu wa wanahabari, inabidi ujaribu, go the extra mile. Na familia wanaweza kukuvuta nyuma, watakwambia usifanye hivi, kuna hatari hapo, usiguze pale, oh utaumia. Saa zingine inabidi, kwa vile inakuja na ile kazi. Kazi yetu ni kueleza, ni kueducate, to make aware, na kama tuwezi fanya hivyo, basi kuna haja gani uwe mwanahabari?
Naam, anasema tusifanye local roundup, ni sawa. Sampol, katika kumalizia hoja yako ya mwisho.
Kile naweza sema ya kwamba ni si kama wanahabari, ni yani kujaribu tu kujua ya kwamba anytime anything inaweza tokea. Kile tunachojaribu kufanya, tujue ya kwamba mtu anaweza tumia kitu yoyote kukusimamisha, kukupeleka kwenye kotini, lakini tukifuatilia sheria, bora tujue tuko on the right track. Hiyo ndio kitu muhimu sana. Bora tujue ya kwamba bora kitu yoyote mwanahabari anayafanya, bora ajue ya kwamba anafanya, haumizi mtu, amefuatilia sheria, ingawaje kuna mtu ambaye hataki afanye hivyo. Si acha tuendelee mbele. Hatuna mambo ya kusema ya kwamba tutarudi nyuma, tutatishiwa. Vitisho yamekuwepo tangu wanahabari uanze, bado vipo na bado vitakuwepo.
Naam.
So hakuna kile chochote kitakuja alafu tuone ya kwamba hii ni mzito sana, tuogope, tukuwe na baridi ile. Lazima ile moto ibaki.
Naam, asante Nyamiti kwa kumalizia sekunde 30. Halo Nyamiti, unanipata?
Fanya kazi zetu. Nakupata. Nasema kwa sisi waandishi wa habari hususan hapa nchini Tanzania, tusikate tamaa, tufanye kazi tu, tufuate weredi, misingi na kanuni na sheria zote ambazo zinatuongoza. Ingawa hali inatisha na inaogofya hususan katika kufanya habari za kiuchunguzi, basi nadhani tu ni wakati wa kusimama, kwa sababu haya mambo yalikuwepo na yataendelea kuwepo. Hivyo tuitumikie tu tasnia yetu ya habari kwa weledi zaidi. Nadhani hakuna ambacho kinaweza kikatokea endapo umefuata misingi, sheria, umeandika habari kwa usahihi zaidi na ukafanya vitu vyote ambavyo vinahitajika, ikiwemo kubalance na ili usimuumize mtu mmoja kwa ajili ya maslahi ya mtu mwingine.
Naam, asante sana. Huyu amekuwa Nyamiti Kayora, huyu ni mwanahabari kutoka Tanzania na vile vile amefanya kazi katika vituo vingi bali na kupata mafunzo kutoka katika shirika la Deutsche Welle. Huyu amekuwa anatoka Tanzania huko Kisumu katika magharibi mwa Kenya. Tumekuwa na Atieno Otieno ambaye ni mkurugenzi katika kaunti ya Kisumu, mkurugenzi wa mawasiliano, na ametupa mawili matatu kuhusiana na suala zima la wanahabari kutoka katika eneo hilo. Vile vile Uganda tumekuwa na Sam Paul ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi huko Uganda, na hali kadhalika hapa Kenya tumekuwa na Caleb Atemi ambaye pia amekuwa katika tasnia hii ya wanahabari kwa siku nyingi na ameandika sana kuhusu historia za wanasiasa kadhaa, ila ametuambia hapa ataanza kuandika vile vile kuhusu wanahabari. Mimi ni Paul Nabiswa na endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki. Tukutane wikendi ijayo.